Macho tu na mdogo wangu, hii ndio furaha yangu iliyobaki katika ulimwengu huu. Baba kafa, mama kafa, na mdogo wangu umefanya nini muue? Kwa mikono yangu nimemtelekeza mdogo wangu, kwa mikono yangu miwili. Wewe si ulete nikusuke bwana.
Mume wangu unajua kusuka.
Wewe si uje?
Ah bwana suka.
Kaa kabisa.
Wewe unajua kusuka unajulia wapi?
Kwani unanichukuliaje?
Ah, suke.
Mimi kusuka, kunyoa, vyote vyote nimo.
Kweli?
Wewe sikilizia milio.
Ah, suke.
Tena kama ukijifungua mtoto wa kike, anamsuka vizuri sana.
Sawa bwana.
Watakuuliza kusuka nani? Unasemaje?
Naomba kanisuka mume wangu.
Asiye. Shem.
Eh?
Vipi, anaendeleaje dadako?
Anaendelea vizuri. Anaendelea vizuri.
Damu vipi zimekata?
Eh.
Azitoka kabisa?
Kitu fresh, changamka wewe.
Ndio kanivuruga unajua. Nasema nini Shem? Shika hii hapa bi mkubwa, fanya sijui chochote maana mama yenu unamjua anavyoongea yule. Asijue chochote hapo na kitu.
Wata kweli?
Asijue chochote kama kwa kitu tumefanyaje? Nimemfanyia dada yenu sawa. Sasa mwenyewe sielewi chochote yani. Shika hiyo hapa.
Sawa. Kwenye hivi hela hivi. Umenipatia. Sasa ngoja niingie huko ndani.
Mke wangu Zawadi, ujinga ni saa ya kwenda, saa ya kurudi mtu anajifunza. Mimi nakiri ni kwamba sijafanya kusudi, na mimi siwezi kwenda kupiga wewe hali najua hali ulionayo. Wewe ni mjamzito, isitoshe ni mimba changa. Hivi naanzaje mimi mwenyewe mkono wangu na kukupiga wewe ili hali mimi mwenyewe ninahitaji mtoto kutoka kwako? Naomba unisamehe mke wangu, haiwezi jirudia kweli, nakuhakikishia.
Kwa nini ulikuwa unanipiga ukufikiria? Unanipiga huku nalalamika, nakwambia kabisa mume wangu unaniumiza. Nikilalamika ndo kwanza unazidi kunipiga. Yaani kusema kweli umenikosea sana na umeniumiza sana. Sio kidogo sana. Na naondoka na mdogo wangu, mimi siwezi kuendelea kuishi tena na wewe. Siku nyingine umenipiga simu ndio utakuja hata univunje kiuno.
Shemeji, ongea na dada yako basi, hata nielewe basi. Mimi kweli mimi Zawadi mimi ni mtu wa hivyo kwani? Shemeji, ongea naye basi.
Sawa shemeji. Dada, maisha ni changamoto. Changamoto yenyewe ni kama hizi. Huyu ni mumeo. Msamehe. Sawa. Kaeni chini miongee, miamalize. Msameheane. Hasa hapo ukirudi kule nyumbani unaenda kufanya nini? Nyumbani kwenyewe kama unavyopajua. Hapa eleweki. Haya. Ukirudi kule unafanya kitu gani? Wewe msamehe tu shemeji aishi. Nakwambia.
Alafu isitoshe mke wangu, haiwezi kujirudia tena. Yaani ndio mwanzo na mwisho. Alafu mimi sijui ni kitu gani kilichotokea mpaka nimfanyia vile. Basi kidogo ningekuwa nimeelewa, niseme labda nimeelewa, lakini mimi sio mnywaji kama unavyojua mimi sio mvutaji. Ghafla tu kitu kimetokea, sijui hata ni kitu gani. Naomba nisamehe. Sawa mke wangu?
Haya, ikitokea imejirudia.
Ikitokea imejirudia,
Ukanipiga tena.
Wewe ondoka tu. Wewe niache kabisa, niko radhi, niache kabisa, ondoka. Ikatokea mimi nimekupiga tena, ondoka, niache kabisa. Sawa? Unajisikiaje tumbo lakini sasa hivi?
Sasa.
Aliumi? Sawa. Shemeji, asante. Basi ngoja nipo ndani na dada yako.
Ah, sawa.
Sijui ni kitu gani kinataka kutokea, lakini najisikia hatia kubwa sana ndani yangu. Najikuta namwadhibu mtu ambaye hana kosa lolote, mbaya zaidi hali yake alionayo. Nilikuwa nimekaa na mke wangu, tupo tunafurahi, tuna enjoy, tunataniana. Ghafla tu sijui ni kitu gani kimenivaa, nikajikuta nampiga sana mke wangu bila mimi mwenyewe kujijua. Aisee, nimempiga sana, najisikia vibaya mpaka ikapelekea ujauzito wake kuanza kuvuja.
Sule, siku hizi unavuta bangi au kunywa pombe?
Kwa hiyo umeona bora unikashifu, sio?
Sikukashifu kwa sababu mtu mwenye akili timamu hawezi kufanya kitendo alafu akasahau. Tena hasa kitendo cha kumpiga mtu, jambo ambalo ni gumu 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 sana. We lazima tu.
Hey! Oya. Yes, mambo sio. Wewe wewe. Wewe sawa? Wewe. Wewe sawa? Wewe.
Kuna nini?
Oya, odi, shemeji. Oya, sasa kwa nini kwani?
Mimi hata sielewi, shemeji amerudi anapiga makelele. Kuna nini?
Oya, boy, vipi kwani? Kuna nini?
Kuna mtu anapiga bakora simuoni.
Kuna mtu anapiga bakora umuoni? Eh. Iko serious kweli? Shemeji,
Shemeji msaidie.
Nimsaidie nini? Wewe sasa wewe mtu anapiga bakora umuoni mtu gani?
Alikuwa anapiga bakora simuoni, anapiga bakora ile nilimzia gani? Bakora simuoni.
Wewe unaona utabaki sasa hivi usiku. Shemeji baadaye.
Mama. Karibu. Jambo mkuu, shikamoo.
Marhaba, jambo.
Hatujambo za nyumbani.
Nimekuja kuwasalimia.
Ah, salama kabisa. Mashemeji zangu wote wazima.
Hawajambo, hawajambo.
Sisi tuko unaona umetutembelea bwana.
Asante, asante, asante.
Hawajambo.
Jamani, sasa kitu gani hiki tena jamani?
Nini? Umechapwa tena?
Mume wangu, kwani unajisikiaje?
Kichwa kinaniuma sana.
Pole, twende basi ndani ukameze panado. Yaani mume wangu ulichokifanya leo, hivi ulijifikiria nini kufanya vile jamani? Kwani mama kakukosea nini mpaka ukampiga? Bora ungenipiga mimi ukaniua tu ikajulikana. Kuliko kumpiga mamangu namdhalilisha, majirani wapita njia wote wanaona unavyomdhalilisha mamangu. Hivi jifikirie, familia inanielewaje mimi na wewe? Au wewe familia yangu inakuelewaje? Hivi unaona kwa kweli hicho ulichokifanya, unafikiri labda mimi ndugu zangu yaani watanielewaje labda, au unafikiri labda watakubali mimi niendelee kuishi na wewe?
Ni ukweli ulio wazi, sioni nuru katika hii ndoa. Naona giza totoro mbele yangu. Sidhani kama ndoa inaweza ikaendelea tena. Lakini hata niongee kipi, niongeaje, sidhani kama nitaeleweka. Fahari ya mimi kuifurahia hii ndoa ni ipi? Fahari ya kuheshimika kama mkwe ni ipi? Mke wangu, najisikia vibaya sana. Najisikia vibaya sana. Hivi nikikwambia sielewi kitu, unaweza ukaniamini kweli? Unaweza ukanielewa? Mimi sijui chochote. Sijui chochote mke wangu. Mimi nimejikuta tu ghafla, tu ghafla. Mimi sijui chochote, hata sijui kinachoendelea. Hata ukiniambia nimempiga mama, mimi sijui chochote. Ni hali tu imenivaa kama iliyonivaa siku ile mpaka nikakupiga. Mimi sijui. Hata sijui ni laana aina gani, sijui ni kitu gani, mimi sijui.
Toka hapa naenda kumpa msaada, nakuta tena kule shemeji kimewaka. Anapigwa. Nakosa hadi mtu wa kunisaidia. Pale nilipokuwa nampiga mama, mimi nakutoa unamzidi kumng'ang'ania tu nampiga. Nimetoka hapo nakimbia kwa shemeji, labda nikaombe msaada aje kunisaidia. Kufika kule nakuta naye tena anapigwa. Nakosa mtu wa kunisaidia.
Ulienda kwa Santa?
Ndio nilienda.
Ukakuta anapigwa?
Anapigwa eh. Hicho mnachotuficha mume wangu, tuambieni tu ili tujue suluhisho ni nini, tupate njia ya kuwasaidia.
Zawadi, mimi nikuficha nini? Mimi hamna ninachojua. Sijui labda mwenzangu, lakini mimi hamna ninachojua kabisa. Mimi sijafanya kitu chochote, hamna ninachoelewa. Mimi najikuta tu from nowhere mambo yanakuwa hivi vice versa. Mimi sielewi chochote mke wangu. Sijui chochote. Japokuwa kueleweka itakuwa ni ngumu sana, lakini nashangaa tatizo hili kwa nini nipate mimi na rafiki yangu, kwa nini? Eh? Mimi napiga watu, mwenzangu anapigwa yeye. Hii ni adhabu aina gani? Mke wangu, wewe ndo mwandani wangu, wewe ndo msiri wangu. Tafadhali, naomba tutoke mguu wako mguu wangu tukamwombe mama msamaha. Japokuwa najua ni ngumu sana kunielewa. Naomba tuende tukamwombe mama msamaha. Naomba uwe upande wangu, nitetee. Usiponitetea wewe, hakuna mwingine. Kanitetee kwa mama yako na ndugu zako ili wapate kunielewa. Sawa mke wangu?
Mimi naweza nikakuelewa. Vipi mamangu? Mimi naweza nikakuelewa mume wangu. Vipi mamangu atakuelewa kwa ulichokifanya? Atakuelewa?
Wewe ndio kuongea na familia yako ili waweze kunielewa mimi. Kwa familia tu.
Sawa, naweza nikaongea nao, lakini mwenyewe unajua kaka zangu wale wewe wavuta bangi. Tutachanganya mimi na wewe, tutawekwa sehemu hii moja. Twende kwa mama tuongee naye, tumuombe msamaha, tuone kama anaweza akatuelewa mume wangu.
Sawa, asante.
Hata usijali, mimi niko na wewe, hata usijali.
Sawa.
Star, hakuna siku ulionifedhehesha kama leo. Hebu niambie kwanza ukweli, wewe na Suleji mmefanya nini?
Maana kila siku kila muda nyie tu nyie, hadi nimechoka. Hebu kwanza niambie.
Wewe ina maana niambie ukweli leo.
Kwa sikuelewi.
Unielewi nini? Usichokielewa nini?
Nisikilize mke wangu, nisikilize.
Nikusikilize nini?
Mimi hakuna baya tunalifanya.
Nikusikilize nini?
Yaani wewe una wasiwasi wako tu.
Umetembea na mke wa mtu eh?
Sijatembea na mke wa mtu.
Umetembea na mke wa mtu?
Sijatembea na mke wa mtu.
Mbona kila siku wewe unaona vibweka? Kila siku matatizo wewe. Naomba niambie ukweli.
Unataka kuligani mwingine?
Wewe kitu gani ulichokosa humu ndani? Eh? Niambie ukweli.
Shemeji, kuna nini? Kuna nini shemeji?
Muulize wewe mwenzio.
Ndugu yangu kuna nini?
Ese. Mimi simuelewi mke wangu ese.
Unielewi eh? Unielewi?
Basi.
Basi. Shemeji, mambo gani bwana haya eh? Mbona mnatiana aibu jamani? Huyu ni mumeo bwana, usimfedheshe kiasi hicho bwana. Kuna nini bwana? Hadi sasa kuna nini?
Mimi sielewi kisa tu kina nini kupiga bakora na mtu ambaye simuoni. Mtu simuone anapiga bakora anamwambia mimi sijui kinachoendelea, ananiambia sisi nimetembea na mke wa mtu. Mimi mke mtu atembea naye vipi? Tena nani?
Shemeji, mwelewe mumeo, ni kweli kabisa. Haya matatizo yana mmoja. Mimi mwenyewe nina matatizo yangu. Yaani sisi wawili kuna matatizo yanatukabili. Sijui ni kitu gani.
Ah, kwa hiyo na wewe umekuja kumtetea. Umekuja kumtetea?
Basi. Sasa sema unataka kunifadhilisha, unataka kunidhalilisha. Mimi ni mume wa mtu bwana. Hebu subiri nakuja.
Na mrudi sasa hivi huko. Yaani leo atanikoma huko. Subiri.
Ustawi vipi? Okay, poa, tuachane nayo. Sasa ni bora wewe ndugu yangu. Yaani kisanga kilichonitokea mimi. Sijui hata nitashika mti gani. Yaani ndugu yangu, ile hali yangu mimi bado inanitokea. Si nilimpiga mke wangu ndiko halisia pale. Leo hivi ninavyokuambia asubuhi, mama mkwe kaja pale nyumbani. Anafika breki ya kwanza, mimi ndo natoka ndani tukapigana uso kwa uso, nikamkaribisha kwa bashasha na furaha. Karibu mama. Asante mwanangu. Nataka nimpokee ndugu yangu, ile hali kanivaa. Kwa ninaposikia kwamba nimempiga sana mama mkwe, nimempiga sana mama mkwe mimi. Nimempiga mama mkwe, nimempiga mpaka nikamgaragaza. Mke wangu akatokea ndani, nasikia akanikuta nampiga, kila akinitoa hawezi, hawezi, kabidi achukue gongo akanipiga nalo kichwani. Si nikaanguka, kuanguka nikazimia. Kuzimia kwa baadaye sio nikampepea ikawaje, sio ndio mpaka akaja huku kwenu akakuta nyinyi sio na nini. Siku ya siku bwana ninavyokuambia inabidi twende tukaombe msamaha. Sijui kama nitaeleweka, sijui nitaone. Yaani sijui, yaani jua hata na imagine, yani sijui kidogo hata ningekuwa mtu wa kawaida, lakini ni mama mkwe, mama wa mke wangu Zawadi. Kwa ngoja twende nikaongea na shemeji basi nimueleweshe.
Hapo.
Mama! Mama! Toka huku nje.
Mama, mama toka nje tuongee. Ndio maana tumekuja hapa kwako mama, njoo tusikilize wanao, tunaomba mamangu.
Mama. Alafu mama, mimi sijakupiga kudhamiria mama yangu. Ni katika hali ya mazingira tu mama, na ndio maana tupo hapa sasa hivi kuja kuomba msamaha wako mama. Tunahitaji msamaha wako tafadhali, njoo mama.
Mama njoo tusikilize mamangu, nakuomba mama, njoo tusikilize matatizo tuliokuwa nayo si wanao.
Sisi wanao, njoo tusikize matatizo tuliokuwa nayo.
Wa kuna nini hapo? Mbona kuna nasikia mama au mama?
Kaka bwana, na wewe tulia.
Wa sikia. Wewe mlamu unazingua. Wewe sio wa kumpiga bi mkubwa mibunda babu. Sawa? Yaani huyu mguu ulikuwa unatoka kwenu. Sasa si umepitia njia gani yani? Unaleta dharau unampiga bi mkubwa au vipi? Eh? Unaleta dharau? Sikia. Wewe sema mimi nanoma na wewe, nanoma na wewe manetu. Wewe mlamu unazingua. Sio wa kumpiga bi mkubwa kumzalisha vile. Bi mkubwa anakuja na mazaga hapo anamzalisha mbele za watu. Babu mimi nanoma na wewe. Sema nini? Wewe mwambieni nitakuja nimzingue. Wewe kwanza ina noma na wewe, ujue ina noma na wewe.
Bwana.
Ongea na mama, eh?
Tulia.
Wewe shida nini? Hem, tuondoke kwanza. Twende huko.
Subiri bwana, wewe unanielekesha, unanielekeshaje kama nani? Wewe tulia wewe. Wewe tulia, wewe tulia wewe ujue.
Kaka bwana tulia.
Hem, tuende kwanza huko.
Wasikia,
Nataka kuharibu tena, wewe tuondoke bwana.
Na watoto. Mzazi. Mama njoo, hata usiogope mamangu, ndio maana tumekuja kuongea na wewe.
Mzazi huyu Zawadi.
Njoo tusikilize.
Zawadi, kumbuka kwamba miezi 9 nimekuweka tumboni. Leo hii nije kwako. Nije kupiga. Hapo leo hii mnakuja hapa eti ni wasameni, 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 wasameni nini?
Mama.
Tafadhali naomba tuyamalize mama.
Mama tunakuomba njoo kae chini tusikilize, sisi wanao. Njoo tusikilize matatizo tuliokuwa nayo, ndio maana tumekuja hapa. Mama njoo.
Ningekuwasikiliza nini jamani mwanangu?
Mama twende.
Nimejipanga kweli kweli mimi, nimejipanga. Yaani mimi mtu akinichezea panga nalo. Yaani mimi mtu akinichezea panga nalo. Kiliatea yale na kukana wakatakata.
Hapana mama.
Wewe Meli, mbona huyu mtoto hujamvalisha nguo?
Abe mama. Nimefua zipo kwenye kamba.
Kwa hiyo nguo zote mmefua.
Sema nini kikao cha muhimu afu nyie mnarusha kama vipi? Achana nao, bi mkubwa asikilize wanao bwana.
Nimefua zipo kwenye kamba.
Tuna mambo mengi ya kufanya.
Mama, tumekuja hapa mamangu, tunaomba utusikilize. Vile mamangu mume wangu alivyokupiga, sio kwamba tu labda alifanya makusudi, mume wangu ana matatizo. Kwa hiyo naomba mamangu msikilize mume wangu na umuelewe. Nakuomba mamangu.
Haya matatizo yalianza lini? Mlipoenda huko mkaanza na matatizo, ina maana huyu ni kichaa. Mbona ulikuwa unaniambia kwamba ana matatizo? Leo hii nakuja ana matatizo mume wangu ana matatizo. Matatizo yale mleta kunipiga mimi. Akupige wewe anipige mimi. Hivi wewe una akili? Eti mama, msamehe mume wangu ana matatizo. Matatizo ambayo sijawahi kusikia kwamba amepiga watu huko mitaani. Ya kunipiga mimi.
Mama, mimi najua utamani hata kuniona katika mboni za macho yako. Lakini mama, mimi sijadhamiria kufanya vile. Sijafanya kusudi mama yangu. Kwani ni muda gani mimi nipo na mtoto wako katika ndoa? Mbona sijawahi hata siku moja kukudhalilisha na kukufedhesha kama vile mama? Na ndio niko hapa kutaka msamaha wako mama yangu. Mimi najikuta tu ghafla kuna nguvu inanivaa, nguvu ya ajabu, na kumvamia mtu na kuanza kumwadhibu pasipokuwa na sababu yoyote. Ila mimi mwenyewe nakuwa sijui chochote mama yangu. Tafadhali naomba unisamehe mama. Mimi mama
Hivi Devi, unamsikiliza shemeji yako anachokiongea hapa?
Wasikia. Sema nini wewe mlamu? Wewe unafeli babu. Wewe sio wa kutupigia bi mkubwa bwana.
Mama, mimi naelewa kauli yako ni amri. Kauli ya mkubwa siku zote huwa haipingwi. Ukinisamehe wewe basi na shemeji zangu hao watanisamehe. Naomba unisamehe mama. Mimi sijafanya kusudi mama yangu.
Unajua wote hao wanangu mimi nikitamka kitu kitakuwa. Nishakusamehe kwa sababu nisipokusamehe wewe ndio uzao wangu wa kwanza, kwa sababu uzao ndio uzao wangu wa kwanza. Hao watu wamemfuatia. Nisipokusamehe unafikiri utafanya nini? Nishakusamehe. Nishakusamehe kabisa.
Kweli mama?
Nishawasamehe, nilishawasamehe ndio.
Asante mama.
Mama, tunashukuru kwa kumsamehe mwanangu.
Msirudie siku nyingine.
Asante sana mama.
Lakini nini? Na hiyo nyingine unayo picha.
Mbona usikia? Wewe mlamu unazingua, mbona unaficha hela nyingine babu?
Mbona
Wewe mpe zote bi mkubwa kama vipi?
Wewe shemeji nini?
Mama, pokea hichi hapa kidogo changu.
asina kuja na nyingine na picha ya nini? Ulikuwa unaenda? Nyie mna hela mnajifanya kwamba ngoja tuende na kashilingi 2000 kale. Hiki ndio hela. Hela 2000. Wewe mama nisamee, nisamee. Hivi ndio vitu vya kuja kuombana msamaha hapo mnapiga magoti. Alafu nyie mtawalani. Msamaha, msamaha. Nishakusamehe.
Asante mama.
Msirudie siku nyingine. Si mtapigwa na nyie. Kwa nini mnafikiri mnaenda wapi? Mnapigwa ndio huyo.
Kwa kama vipi nini bi mkubwa? Wewe mimi nikafanyie mambo yangu. Mimi nina shoti ko.
Mama.
Nini? Kuona ka 2000 mama huku, mama huku. Mimi juzi jana nikakununulia kidara ndio uchumi umevaa. Wewe hapa kwenye mnada juzi ulienda nikakununulia kuona hivi 200 hii tena watoto wamekuja kuniomba msamaha. Naomba, naomba. Kama mwanangu kwenye kiti niko nimekusamehe mko wangu.
Ah, bi mkubwa.
Fumba macho. Fumba macho na surprise yako.
Bwana, mpaka nifunge macho.
Ah, fumba macho. Si nimekwambia na surprise yako jamani, fumba macho.
Ah, bwana.
Ah, fumba. Wewe uone wewe?
Hata sioni.
Hauoni kweli? Na hesabu. Moja. Aya, naanza. Moja, mbili, tatu. Na hesabu hadi tano.
Sawa.
Usifumbue. 4,
Bado tu.
5.
Nifungue macho.
Ngoja. Mke wangu. Mke wangu. Mke wangu. Rangi yangu nyeupe ilikuwa inang'ara kama mwezi angani, yote imefifia na kuwa nyeusi kama mkaa, kwani nguzo kuinuka nimeegemea yote imeliwa na mchwa. Sina tumaini tena.
Suleji, kuna jambo gani limetokea? Mbona ghafla?
Ile hali imejitokeza tena kwa mara nyingine. Nimempiga mke wangu hadi kupelekea kupoteza mtoto wetu aliye tumboni. Haitoshi, mimba yote imetoka, amesafishwa. Hadi sasa familia yake inaniangalia kwa jicho la kushoto. Kuna kikao kizito sana, inabidi kwenda kukaa huko. Tumetoka hospitali, mimi nimepitia hapa, wao wamepitiliza kwenda nyumbani kwao. Sijajua kama hatima ndoa yangu ni ipi, lakini sioni nuru mbele yake. Naona kabisa ndoa ndio imevunjikia hapa, sababu sura za familia yake tu nilivyoziona.
Aisee, pole sana ndugu yangu. Hivi kwani hizi shida zinatokea wapi zote? Mimi sielewi hata kidogo sasa mimi. Unajua kuna muda nakaa chini mimi nawaza. Mimi na wewe tuna shida gani? Tumekula cha mtu, tumezulumu cha mtu.
Kuna maana ila mpaka sasa hivi sijapata jibu.
Yaani nyie mnaona hiyo hali ya kawaida? Nyinyi mmelogwa na tena aliyewaloga amekufa. Kwa hiyo hapa nyinyi cha kuwasaidia, kuna mtaalamu huko, inabidi twendeni. Sijui mnanielewa?
Tuko shemeji nyumbani.
Huko sio mbali sana.
Hakuna mbadala Sarita. Sababu mwenye maji ya shingo imefika hapa. Matatizo ni makubwa sana yananiandama. Fanyi kazi yoyote, mimi ni mtu tu wa kukaa tu, yani muda wote kupatwa na matatizo, maana ni fedha na aibu. Cha msingi hapa shemeji tupeleke tu. Hata kama ni leo leo ikiwezekana.
Huyo mdogo anasema una uhakika naye?
Nina uhakika naye 100%.
Cha msingi hapa shemeji tupeleke tu. Hata kama ni leo leo ikiwezekana.
Nyinyi tu hata muda huu tunaweza tukaondoka.
Tunaweza kwenda na boda au gari.
Boda.
Basi sawa, nimeelewa. Ngoja mimi hapa niende kule ukweni kwangu kwanza nikaelewa hatima ya ndoa yangu ni ipi. Nikishapata mwafaka nikirudi nitapitia hapa hapa tuondoke. Na ikishindikana basi tutafanya hata kesho asubuhi kama nitachelewa kurudi. Sawa shemeji?
Sawa shemeji, hamna shida.
Lakini naamini shemeji sio matapeli wa mjini.
Namwamini maana kipindi cha nyuma mwenyewe nilikuwa na matatizo sana, amenisaidia.
Sawa basi. Basi ngoja mimi niende.
Sawa.
Hodi.
Karibu.
Asante mama.
Karibu mwanangu.
Asante kabisa. Shikamoo.
Marahaba, hujambo?
Sijambo za muda.
Nzuri mwanangu, maendeleo.
Salama tu. Vipi mke wangu anaendeleaje?
Anaendelea vizuri.
Basi ndio nimekuja kumchukua, ngoja niende naye tu nyumbani.
Nimekuja kumchukua?
Nataka nichukue boda hapa niende naye nyumbani.
Haya, ngoja nije.
Haya.
Anakuja. Nakuja kumtafuta mke wangu.
Bi mkubwa nisikilize. Mbona huyu kiumbe huyu? Yaani hapo unaona, yaani hapa sasa yaani kwani sikutane nayo bi mkubwa huyu. Yaani mimi nitamfanya kitu mbaya hadi dunia ishangae ujue bi mkubwa.
Subiri kwanza, Subiri kwanza baby.
Anarusha.
Wewe mimi nimekuzaa wewe. Itabidi unisikilize mimi. Utakapoamua kwamba umfanyie kitu kibaya, ndio umfanyie kitu kibaya mwanangu. Mimi hapa natosha baby. Mimi najua tu.
Ina maana nimerogwa au nimekosea wapi? Fahari ya kuwa mimi baba iko wapi? Nimeua mtoto wangu kwa mikono yangu, mke nimepokonywa. Mungu wangu, naomba unisaidie Mungu, kwani napata harubu kali kama hii. Stahili mimi siwezi adhabu.
Sorry.
Saidie.
Ime uko serious kweli wewe? Yaani sisi tumekaa kwa tunakusubiria, lakini cha ajabu hata dalili ya kutoka ndio kwa nikaa hapo, unasisi unachekeza kitu gani ndugu yangu? Au hutaki tupende tatizo letu?
Mshemeji kajiandae bwana tuondoke. Au mnapenda kila siku matatizo nyinyi, kila siku watu tunawasikiliza nyinyi.
Sasa wewe unazingua sana ndugu yangu. Unazingua tena sana. Unapenda hiari eh?
Sasa mbona tuanza kuniuliza kwanza? Uso muda wa kulaumiana. Wewe mimi nimepitia magumu gani kwenye kutoka? Wewe si nilikwambia kabisa kama ninakuwa mkwe na sijui nini kitatokea. Baada ya kuniuliza ndugu yangu kimetokea kitu gani, unakaa kwenye muundo mzi.
Kimetokea nini?
Mimi sasa sina mke.
Una mke?
Nimepoteza mtoto. Mke nimepokonywa. Yaani nimekata nguvu katika miguu yangu kutembea hapa kuja kusema kwamba katika mji.
Pole sana ndugu yangu. Najua sana unachopitia sasa hivi ni kipindi kigumu sana. Una maumivu makali sana ndani ya moyo wako. Lakini hiyo haisaidii kitu kukaa chini na mawazo kibao. Kikubwa Tatizo nini? Tufanikishe kwanza kujua tatizo nini na nini tiba yake. Sio ndugu yangu. Sikia, mimi najua maumivu unayopata. Sasa inabidi kwa muda huu vaa moyo wa ujasiri, vaa moyo wa kiume. Twende tukapambanie hitimisho letu, hatima yetu. Si umeelewa? Ninachokuomba ndugu yangu, ingia ndani, chukua kufuli, funga mlango, tuondoke.
Sawa, nimekuelewa.
Na ufanye haraka huko.
Habari za leo.
Sijafuata salamu hapa. Nimefuata kodi yangu ya nyumba.
Lakini dada, mimi nina matatizo mazito sana. Mke wangu anaumwa. Nina matatizo mazito sana. Sina furaha. Hata kwa kazi mimi sijaenda muda mrefu sana. Sababu ya matatizo yanayonikabili. Naomba nivumilie dada yangu. Tena mwezi mmoja tunakuwa.
Yaani sitaki kujua, ninachotaka ni hela. Nishakupigia simu zangu nyingi sana. Upokee simu. Nataka hela.
Mama, samahani kwa kuingilia. Ila cha kwamba ndio naomba ufahamu tu kwa huyu ndugu yangu sasa hivi anapitia wakati mgumu sana. Hapo alipo na matatizo. Si umeelewa? Na hapa sisi tumetoka mbali sana kuja hapa kwa sababu ya tatizo lake ndugu yetu. Kwa hiyo kama kuna uwezekano, beba hiki kitu, beba tatizo la ndugu yetu. Si tumeelewana? Au ameshawahi kusumbua sumbua kodi?
Hapana, hajawahi kunisumbua.
Sasa ndo hapo sasa ndo ukae kulijua kuwa huyu mtu ana matatizo sana sasa hivi. Naomba mvumilie. Matatizo yake yakishaisha yote, hela yako atakupa tu.
Nimeelewa, ila nataka mwezi ukifika yangu nipate. Ukizidi mwezi zaidi hapo na kutoa nje na vyombo navitoa, nafunga chumba changu ukalae kwenye miti. Tumeelewana?
Sawa dada, mimi nimeelewa. Pesa zote nakupa dada, usijali. Nakupatia kabisa.
Vipi mwana unafanya nini tena? Mama, samahani.
Yaani kumbe napandisha chizi hapa. Nafunga nyumba yangu.
Dada, dada,
Naondoka. Nafunga nyumba yangu. Dada sitaki.
dada.
Nafunga. Nafunga hapa naondoka nalo.
Dada.
Sitaki, sitaki. Sitaki kuelewa. Utakaa kwenye miti. Nakusumbua. Panga shika chini.
Jipulizeni mara tatu. Jipigeni kwenye vipaji vya uso mara saba. Naomba unitazame. Ninyi hamjalogwa, ninyi mmejiloga wenyewe. Ninyi mlikula agano miaka kadhaa iliyopita, hakuna mnachokikumbukeni.
Amina.
Ngoja niwakumbushe, mlienda kwa mganga mkitaka utajiri.
Tazameni, angalieni.
Nini? Watu gani? Ingia ndani. Pita chumba hicho hapo hicho.
Ona kaka. Oje, mbona mshikaji hapa kapita hivi? Mweusi mweusi tautoto kidogo hivi.
Hapana, kafanyaje?
Ameiba huko chini, ameiba.
Hapana, sijaona hata mtu. Sijaona, labda si ungemwangalia huko mbele mbele.
Sijamuona baza. Basi poa, mimi ngoja shuka hivi bondeni mama.
Hapo. Wewe njoo. Njoo huku. Uwe na amani, hapa huwezi kuona mtu. Wewe ushaondoka. Sasa naomba niambie tu ukweli ndugu yangu. Wewe ni mwizi kweli? Au unasingiziwa na wale watu? Hebu usinifiche chochote, wewe niambie tu ukweli. Ukweli wako ndio utakuponya. Ukiniambia ukweli, mimi ndio nitakusaidia. Usiponiambia ukweli, live nawaita wale.
Kweli mimi mwizi. Chago si mkubwa tu. Lakini sipendi. Sio kama naiba napenda. La, kutokana na hali ya maisha tu. Sina kazi. Sina elimu. Sina chochote kile.
Oh. Sawa. Sasa unahisi kwamba hiyo ajira uliyojiingiza kuibia watu kwamba unaweza kuishi miaka mingi sana? Au unahisi unaweza kutoboa? Mbona wewe bado ni kijana kama mimi tu, alafu unaona nguvu zako kabisa. Yaani kwa nini usijishughulishe hata kwenye kazi za ujenzi au hata kwenye kazi nyingi hapa mjini? Kukaa na njaa ni kutaka, ajira ziko nyingi, unaweza kujiajiri wewe mwenyewe. Mpaka mfikie sehemu unaibia mtu. Hivi wale wangekamata ungekuwa si ungekuwa ndio ushakufa tena. Yaani mtu akiwa kijana ndio pale pa kuchangamka, kutafuta ajira, kujitafutia mwenyewe. Sio lazima usome. Kusoma sio kwamba ndio chanzo cha mtu kutajirika au kuwa na maisha mazuri. Wangapi wamesoma na walikuwa nao mtaani? Unaitwa nani na unaishi wapi?
Mimi naitwa Starita. Ni mzao wa Mtwara, huko kusini. Baada ya wazazi wangu kufariki, kabla nikimbia Dar es Salaam kwa ndugu yangu. Lakini nimefika hapa, toka nifike mpaka leo sijakutana naye. Nimepata historia toka mwenyewe kama alipata ajali amefariki, amezikwa na siti. Kwa hiyo hapa nilipo sina ndugu, sina jamaa yote, sio mkoani, sio hapa. Kwa hiyo unaponiona hapa nilipo, kunapokuchwa ndipo napolala.
Ndio? Pole sana. Maisha ni changamoto kubwa sana. Sawa, lakini sasa mimi hapa unavyoona mwenyewe hapa naishi mwenyewe tu. Nimepanga nalipa 10,000 kwa mwezi. Naishi peke yangu. Kama hutojali mimi naweza nikakupa hifadhi, lakini kwa sharti moja tu, uachane na hiyo kazi ya kuiba. Lakini mimi ninavyoona mwenyewe hapa sijaajiriwa, kwangu pakavu tia mchuzi, maisha yangu najua mwenyewe. Maisha yangu mimi yako miguuni kwangu, riziki ya mbwa miguuni mwake. Mimi maisha yangu ninavyokuambia, mimi napita naokota makopo, chupa zile chupa unazijua chupa. Mimi ndo napita naokota kuliko kuiba za mtu, napita naokota chupa mimi. Napima napata kula, napata kulipa kodi. Sijali la mtu, sioni aibu, maisha yangu yananiendea miaka yote niko hapa mjini. Na mwenyewe maisha yangu magumu vile vile yani ninavyokuambia hapa mjini. Sina mzazi hapa mjini, sina ndugu, mwenyewe maisha yangu najua mimi tu.
Brother, asante sana. Yaani kama utanisaidia na hapo hivi naacha. Na sitarudia tena kuiba. Na nikakuwa nisaidia nisaidie sasa.
Una uhakika utaacha kuiba?
Akili.
Sawa, mimi nitakusaidia. Tutaishi hapa. Kesho kukicha tunaingia mtaani. Roba lako, roba langu, nitakuletea roba, maisha yanaenda au vipi? Tuanze ndani.
Lakini najua kwa kiongozi unafahamu vizuri hapo ni mtaani kweli.
Hapana, wala mimi namfahamu hata mmoja. Kwanza usiwaze. Wewe twende ndani, nishaisha. Sawa.
Poa.
Twende ndani.
Poa bro, asante.
Sawa.
Poa Soje. Nah, sasa ndugu yangu, tumetoka mwanzo tumeanza hii kazi. Na kwa mwenzangu umechangamka sana. Lakini mimi nimeshindwa.
Kwani shida iko wapi? Uwezi usiweza nini? Hii ndio kazi ambayo mimi naniweka mjini. Nimepanga pale kupitia hii kazi. Nakula kupitia hii kazi, navaa kupitia hii kazi. Shida iko wapi?
Sikia ndugu yangu, kiukweli naona aibu sana. Yaani kila napopita mtaani watu waangalia hivi. Yaani najistukia. Mimi ndugu yangu, hivi wewe unawezaje kutembea bila kuwa na hofu wala aibu? Unawezaje ndugu yangu? Na mimi nifundishe nijue.
Sasa wewe Santa, unaonaje aibu? Kufanya kazi uliokuwa unaifanya ya kuiba kila siku maisha yako kwa talii na kufanya kazi bora ipi? Sikiliza, ili usione aibu, wewe fanya mambo yako, focus na mambo yako. Tumetoka nyumbani kwa mfano tuseme tunapita tunaokota chupa. Wewe angalia mbele, tusiangalie watu wanakuangalia nini, watu wanaongea nini, watu kuongea hapa town ndio zao. Alafu usione time na mtu. Wewe angalia mbele, chupa iko wapi okota, unaona kiroba umeokota, umeonyesha umeokota. Hivyo baadaye unaona nauza mpala wewe. Kwani kuna anayekulisha? Kuna anayekuvisha? Maisha time kila mtu maisha yake. Huyu anaingilia huyu, huku, huyu anaingilia kule. Kwa hiyo usiangalie watu, wewe fanya mambo yako. Si unanielewa?
Sasa ndio nimekuelewa. Kiukweli hiyo kazi ya wizi nimeichoka na sihitaji tena.
Wewe. Mambo gani bwana wewe? Vipi sasa nini wewe? Ndio ya kwako sasa, unaona ni mji wa watu wewe. Unataka kufanya nini? Unataka kufanya nini nakuuliza? Wewe si lady hizi umeacha wewe? Tafuta riziki yako kihalali kwa kwenda chupa sisi tuko ndio na maisha tuko ndio chukua vitu vyetu kwa wewe kana kwenye mji wa watu hapo uone wewe. Wewe vipi boy?
Ah. Basi ndugu yangu nisamehe. Nisamehe sana.
Hebu tuanze tu.
Vipi ndugu yangu?
Shukrani ni aje?
Safi.
Kama kawaida.
Kama kawaida hivi.
Naona mzigo haupatikani kabisa sasa hivi. Ndio maana mimi nimekata tamaa leo kweli.
Wewe acha ndugu yangu. Hali imekuwa ngumu sana. Chupa hazipatikani, bei imeshuka. Yaani full tafarani.
Unajua style siku zote bosi la chooni waga lina thamani kabisa. Unajua? Yaani bosi linaloota nyuma ya choo hata listawi vipi haliwezi kuchomoa kamwe. Ni sawa sawa na sisi maskini, thamani yetu ni sawa na bosi la chooni tu. Hata liwe zuri vipi, huwezi kuthaminika mbele za watu. Thamani yetu ndogo sana.
Hapana Sule. Maskini wa thamani. Thamani maskini ni afya. Uelewane? Ni pumzi.
Najaribu imagine kwamba hali jinsi ilivyokuwa ngumu, hizo chupa zimeshuka bei kutoka 500 kweli hadi 150. Haitoshi, yani hapa nafikiria kodi hapa inakaribia kuisha na nyumba ni matata. Lakini pia kule kwa mdogo wangu napo anadaiwa kodi. Kichwa kinapata moto.
Kumbe na mdogo wako?
Yeah, kumbe sikukwambiaga.
Uniambia?
Mwanangu mimi na mdogo wangu wa kike anaitwa Zulea. Tulizaliwa sisi wote wawili. Nilikuwa namsomesha mimi. Sema kwa ni mtoto wa kike siwezi nikakaa naye chumba kimoja. Kabla tulikuwa tunakaa hapa hapa wote, nilichukua vyumba viwili hapa, kimoja changu kimoja chake. Lakini sasa mwenye nyumba ndio hivyo kaleta watoto wake kukaa hapa, ikabidi nimpangie hapo kati. Lakini kodi namlipia mimi, kula juu yangu, nikawa namsomesha fresh, gharama za shule. Matunda alikuja kunilipa ndugu yangu, kanibebea mimba.
Mimba.
Mimba, mwanamke mwalimu wake ni kipofu siku zote. Kaba mimba yule dogo, kaba mimba kabisa. Kwa sasa nikiangalia chupa kiliposhuka bei, yani chochote kinapata moto. Yaani sijui hata tufanye kitu gani mradi tukomoe katika haya maisha. Nimechoka ndugu yangu.
Asa ndugu yangu, pole sana kwa mtihani uliokuwa nao. Tena pole sana. Hiyo ndo dunia, ndo mitihani ya kibinadamu. Ila ndugu yangu, kuna wazo akanijia. Au tushauriane.
Wazo gani?
Kama tulikubali sawa, lakini hata pia kama tulikubali sawa, tutaenda kufanya maisha yetu haya. Hivi kipindi kile kama unavyokumbuka nilikuwa ni mwizi. Lakini mwizi mimi sijakukamata siku moja. Hata siku moja sijakukamata mwizi mimi. Unajua kwa nini? Kwa sababu nilikuwa na mtaalamu wangu kule. Yule mtaalamu hatari. Nilikuwa nikienda pale ananipa hivi 5,000 5,000 nini, ananipa vizizi hivi. Hivi vizizi hivi abadan asla aliniambia huwezi kukamatwa. Wewe kaibe sehemu yoyote ile. Kweli nilikuwa nikienda pale mzee pap kwa vizizi nikiingia mtaani, hata kama mtu akiniona nikamati, atanikimbiza sana akina nipati. Ehe, sasa unajua kwa nini nilikwambia hivi? Kwa sababu unaonaje mimi na wewe tukaenda kwa mtaalamu huyo, alafu tukamwambia bwana mtaalamu, tufanye dawa dawa hizi, maisha yetu yawe mazuri, tuwe na mahela.
Huyo mganga anakaa kwenye gorofa.
Hapana.
Hivyo Selta. Yeye mwenyewe anakula ugali na dagaa kutwa nzima na familia yake. Kulala kwenye siku analala chini ya godoro hawana. Ndio kupa utajiri ujiulize.
Sikia Sureji. Wewe wewe ufahamu. Waganga kwa hivi, waganga wana miiko yao. Mganga ambaye professional hatakiwi kuwa na maisha mazuri. Si umeelewa? Kwa sababu mganga akiwa maisha mazuri tu anajisahau, anakuwa hafanyi kazi. Yeye anakuwa anawaza starehe tu. Kwa hiyo hata mteja akitaka akija pale hafanyi kazi. Sababu ile kitu inakuja kama karama anapewa na Mwenyezi Mungu ya kusaidia watu. Kwa hiyo akiwa maisha mazuri atajisahau tu. Au nikuulize swali moja ndugu yangu. Kama unavyosema sasa hivi hapa, huyo mdada wako sasa hivi muda wote anajifungua. Akishajifungua, unataka mpo wako aishi maisha magumu?
Samani. Sitamani.
Ama tujiongeze. Hata wenye mahela hao, magari majumba mazuri hao, walikuwa wanajiongeza. Kwenda kwa wataalamu wanapita huku na huku. Mihela hiyo hapo.
Poa basi twende hata kesho.
Sasa hapo mwanangu tumeongea kama wanaume. Ndio mwaka majumba magari.
Na usio.
Oya. Nitabiona bila kwenda kuvaa, nitavaa. Ngoja siku basi siku nikienda kama siku tukienda pale tukimkuta na tufanyia kazi. Poa. Ila ngoja mimi kwanza hapa sijatosheka bwana. Ngoja ningetoa mtaani kwanza nikaangalie, sijakata tamaa bado.
Poa.
Kazi nimeizoea.
Poa.
Poa.
Zulea.
Abe.
Kwema. Ndio kwema.
Kwema, shikamoo.
Marahaba, uko poa?
Niko poa.
Vipi unatoka?
Natoka dukani hapa.
Ah. Oh, Salta. Huyu ndo mdogo wangu.
Ah, ndio huyo. Unaenda kipindi kile?
Yeah.
Sijambo, shikamoo.
Marahaba.
Zulea.
Sijambo.
Huyu hapa rafiki yangu anaitwa Starta. Sawa?
Sawa.
Sasa Basi naomba baadaye uje pale nyumbani. Kuna jambo la muhimu sana nataka tuzungumze, lakini pia kuna kitu nataka nikupatie. Kwa hiyo naomba uje pale nyumbani, sawa mdogo wangu?
Upo lakini usalama upo? Mbona kama hauna furaha?
Uko sawa tu, hata usijali. Baadaye.
Vipi mzee?
Fresh.
Mbona hivyo? Hapo hamna noma. Chukua tayari ndo kale ndugu yangu.
Wewe nenda ukale, mimi sisikii njaa.
Sasa ndugu yangu, wewe ni mwanaume. Mwanaume ameumbwa kufanya mambo magumu. Sasa unaweza mapema mapema hivi kuta vinyongo. Utafanikiwa kweli? Tumeshaanza safari, inabidi tuimalize. Tushakutana ndugu yako pale, tushaambia aje. Akija tufanye jambo tuliishi. Sasa unavyoanza hivi tutafanikiwa, tutafanya jambo tutalifanya kweli? Alafu kikubwa kama unavyofahamu, tushaingia agano limetufunga. Tusipofanya matatizo yatatuhusu.
Au sio? Unachukulia simple sana, sio? Au sababu hakuhusu sana ndugu yako? Ndio maana unarahisisha tu from nowhere tu, yaani unarahisisha tu. Hivi nadhani kuku yule.
Nimekwambia mwanzo, tatizo agano tuliokula. Sisi tunaelewana. Alafu jambo lingine ndugu yangu, kae ukijua hata wenye pesa wenyewe yao matajiri wanaofahamu wewe, walio wengi matajiri wao wameupata kiugumu sana kuliko hata hii shida, kuliko hata hii yetu hii mimi na wewe. Sisi unaelewa? Tupambane, tujikaze, japo kiugumu hivi hivi.
Sikia. Wewe nenda ukale tu, kwani shida iko wapi? Nenda kale, sio msubiri Zulea aje, wewe nenda ukale tu kwanza. Wewe niache tu, nenda kale.
Kaka. Kaka Sule.
Zulea.
Ni mimi.
Pita mdogo wangu, pita.
Unatoka mbali kaka.
Safi za nini?
Salama.
Nini tena?
Nimeletea chakula.
Chakula hichi? Weka huko.
Vipi, kuna tatizo? Mbona kama hauko sawa?
Mimi niko sawa. Niko sawa mbona?
Hapana, sijakuzoea hivyo kaka.
Si niko sawa eti?
Kama kuna tatizo niambie kaka.
Mimi niko sawa mdogo wangu. Sasa mdogo wangu Zulea, unajua sisi tumezaliwa wawili tu.
Ndio.
Kama mboni ya macho. Sasa mdogo wangu, mimi ndo kama mzazi wako nilobaki.
Ndio, najua kaka.
Mimi bwana nilienda kwa mganga kutokana na hali yako ya ujauzito ulionayo hiyo. Maana kila nikilala wiki yote nakuota ndoto mbaya sana kukuhusu, kuhusu mimba yako. Kwa mganga akaniambia kwamba mnakaa kizembe sana, huyu binti inabidi apate dawa ili akae sawa. Kweli si ndio tulienda eh? Akatoa dawa mganga, akasema hapa kampe mdogo wako anywe, ndio hapa. Ndio pale kwa pesa zile, uje nyumbani, uje mdogo wangu, uje ndio hapa. Sasa
Sawa kaka.
Zulea, nakupenda sana mdogo wangu.
Sawa kaka, nitakunywa basi usilie.
Yaani binadamu si binadamu si wakuja yani. Binadamu ana roho mbaya sana. Yaani mtu hata hujamkosea eti anakufanya mtu kibaya hivi jamani, hivi kweli jamani. Binadamu sisi jamani tuna roho mbaya sana.
Kunywa. Sitaki amenifunza. Sasa amenifunza, sitaki amenifunza. Sisi wawili kama mboni ya macho tu na mdogo wangu. Hii ndio furaha yangu iliyobaki katika ulimwengu. Baba kafa, mama kafa, na mdogo wangu umefanya nini muue? Kwa mikono yangu nimemtelekeza mdogo wangu, kwa mikono yangu miwili. Mimi nakumbuka kitu na umaskini wangu kwa kwenda chuo siku zote kuliko ushauri ulionipa.
Sasa swali. Lawama za nini sasa? Kwa nini unalaumu? Mimi nakosea wapi? Yaani unaweza kunilaumu tena? Na kuponzaje yani? Sasa kwa mfano mimi nilikulazimisha. Na utajiri ukipata napata peke yangu au sina wewe pia unapata? Acha lawama bwana ndugu yangu.
Bora ningebaki na kazi yangu ya kukusanya masupa ile ile. Ulikuwa na shida. Bwana
Sasa sorry. Amefariki kweli sasa. Kwa tunafanyaje?
amekufa. Kafa kweli.
Mimi nimekufa.
Kafa mdogo wangu. Basi. Huo mwili tukafikie tu chini ya ardhi. Haina haja kupeleka baharini. Tutabeba vipi? Askari ukiona sio wanapokamata ndio wanatushtukia. Tufikie tu chini ya ardhi papite. Japo kwa mganga akasema kwamba tukatupe baharini, lakini tufikie tu. Hiyo damu sishachukua tayari.
Nadhani mmeshakumbuka. Hivyo basi, yule mtoto wa mdogo wako mliomtoeni kafara, damu yake ndio inawaandama mpaka sasa. Ndio maana wewe kuna muda unampiga mke wako, kuna muda unawapiga piga wenzako tu bila kujielewa, na wewe ndo maana kuna muda unachapwa fimbo, si ndivyo? Hivyo ile damu inawaandama,
Lakini mtaalamu, mbona mimi dada yangu alikuwa hajajifungua, ujauzito ulikuwa ni mchanga?
ile nafsi ya yule mtoto wa dadako ndiyo inayoandama. Peni dua, mtaenda kuoga na hii dua, nitawapeni hii dua, muhakikishe mtakuwa mnaoga kila siku tatu, yani siku tatu muwe mnaoga hii dua, msiache kuoga.